It's another beautiful day, ladies and gentlemen, boys and girls. Kama kawaida tunakutana katika zile ndani kwa ndani na sio mahali pengine, ni Ropai TV Online. Cha kufanya sasa hivi, kama una simu janja, ingia katika simu yako, aidha kwenye laptop yako, kwenye kompyuta yako, andika neno Ropa Online TV, alafu utaona kitufe chekundu hapo kimeandikwa subscribe. Hii hapo inapita hapo chini. Bonyeza uwe wa kwanza kupata notification kali kwa interview kali na mada mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanatokea nje na ndani ya Tanzania. I go by the name Micho Bangs, the heavyweight voice of the ladies, balozi ndo la kwangu jina. E bwana, leo niko na sura songeni sana, alafu sura ambayo huyu bwana yeye anafanya mziki wa gospel na ndani kwa ndani, kama unavyojua hatuchagui bongo flavor, gospel, kaswida, si tunaruka nazo. Nasema hivi, kaa kijanja. Nikisema kaa kijanja inamaanisha nini? Umesubscribe Ropai TV Online wewe? Kama wewe ni mjanja, basi cha kufanya subscribe, alafu twende leo ujue kitu gani ambacho nimekuletea.
Ndani kwa ndani.
E bwana, kama nilivyosema nitakuwa na brother ambaye anafanya mziki wa gospel kwa jina anaitwa Vumilia Ng'unda aka Sauti ya Dhahabu. Nisiongee mengi sana, labda kwanza yeye angejitambulisha vizuri, alafu nitakuja kuwajuza kwamba kitu gani ambacho kimetufanya leo akawa Ropai Online TV tukapiga naye mastori mob. E bwana, ni aje bro?
Salama kabisa rafiki yangu mtangazaji, kwa majina kama ulivyonitambulisha ni mwimbaji Vumilia Ng'unda aka Sauti ya Dhahabu.
Okay.
Tuko hapa kwa mambo mengi. Wimbo wa kwanza kabisa ulikuwa unaitwa Wa Kuabudiwa, wimbo mpya ambao nimetoa hauna hata wiki tatu.
Okay.
Ulikuwa unaitwa Wa Kuabudiwa. Sasa hivi nakuja na ngoma nyingine kali kweli kweli.
Okay. Umesema nyimbo ya kwanza inaitwa Wa Kuabudiwa.
Ndio.
Kuna mtu mwingine labda bado hajapata hiyo nyimbo, labda upo katika digital platform yoyote, labda YouTube, jina gani unaotumia, Instagram kule, labda kule Tida, zile digital platform zote za mziki, labda uko kote kupo, labda mtu akitaka kusema kusikia kwenda kusikia Sauti ya Dhahabu, anasema kwamba okay, Sauti ya Dhahabu, Wa Kuabudiwa.
Wimbo unapatikana Wa Kuabudiwa, upo kwenye mitandao ya kijamii. Unaingia pale kwenye YouTube tu unaandika Vumilia Ng'unda, moja kwa moja unakutana nao, na ni wimbo ambao unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi.
Okay.
Una zaidi ya watu 1200 na kuendelea. Tangu nimeuweka pale kwenye YouTube una wiki mbili sasa hivi. Kwa hiyo ninakaribisha watu wote waingie pale, waandike tu mwimbaji Vumilia Ng'unda, watakutana nao.
Okay, sasa mimi nataka nijue kwamba ni kitu gani ambacho kilichokupelekea mpaka wewe ukaamua kufanya mziki wa gospel. Ujue siku hizi vijana wengi au watu wengi wanaona kama vile gospel hailipi, wakifanya bongo flava kama kina Diamond Platnumz, wakina Zuchu, kina Rayvanny, Harmonize, Alikiba and that stuff yo, ndo kama vile mziki ambao una maokoto mengi sana. Sasa wewe Vumilia, ulifikiria kitu gani au labda uliona nini ndani ya gospel mpaka ukasema mimi bwana nitaenda na gospel baada ya kwenda na bongo flava?
Unajua, ndio maana nikasema wimbo unaitwa Wa Kuabudiwa. Unajua rafiki yangu, utaweza ukafanya mambo yote, lakini lazima utamwabudu Mungu.
Okay. Kabisa.
Mungu ndiye wa kwanza, mengine ni baadaye. Kwa hiyo mimi nimeamua kumtumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeniumba kwa sura na kwa mfano wake. Kwa hiyo mengine yote yatapita, ya dunia yote yatapita, lakini Mungu hatapita, wala neno lake halitapita. Nyimbo tunazosikiliza za Bongo Flava zitafika mahali zitapita, lakini neno la Mungu alichuji wala neno la Mungu alipiti. Kwa hiyo watu tujue kabisa wa kuabudiwa ni Mungu peke yake, wala sio mwanadamu.
Okay, umesema umetoa nyimbo ambayo inaitwa Wa Kuabudiwa ambayo ina kama wiki mbili tatu hivi, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa nini labda haujasubiri labda kama nyimbo iende viral sana, haujasubiri muda mrefu sana alafu ukaamua kutoa kitu kingine?
Ninafanya hivi kwa sababu kuweka watu wangu waendelee kunifuatilia zaidi. Unajua unapopoa sana, hata wale wanaokufuatilia nao wataboreka. Kwa hiyo ni lazima nao uchangamke na wao wachangamke. Nimetoa kwa sababu wimbo nilioutoa ulikuwa ni audio, lakini unatembea vizuri sana. Nikaona isiwe kesi nitoe wimbo mwingine kwa haraka ili watu waendelee kubarikiwa na nyimbo zangu.
Okay, bwana, niko na brother anaitwa Vumilia aka Sauti ya Dhahabu. Bila kusahau hapa ni Ropai Online TV. Cha kufanya tena na kukumbusha tena Mwanazengo, kwa sababu hizi kazi ni za wajanja na kama ni mjanja kaa kijanja. Cha kufanya sasa hivi, ingia kwenye simu yako, laptop yako, kompyuta yako, kuna kitufe chekundu hapo kinaandikwa subscribe. Basi subscribe wa kwanza kupata notification. Story bado zinaendelea na brother Vumilia. Eh bwana, yeye anasema Sauti ya Dhahabu. Sasa ni sio labda mimi naongea nampigia uchapu tu afu sauti sio ya dhahabu. Atupe kionjo kidogo alafu tuone huo dhahabu kwenye sauti umo, yaliomo yamo. Okay, tupe radha kidogo bro.
Okay, labda niimbe wimbo mmoja unaitwa hivi.
Aha.
Au niimbe huo mpya, niimbe wowote, nitaimba tu wowote. Nipeleke viwango vya juu, Ewe Yesu, nipeleke viwango vya juu. Ewe Yesu, nimechoka maisha ya chini. Ewe Yesu, nipeleke viwango vya juu. Ewe Yesu, maisha ya chini nimeyachoka Yesu, maisha ya tabu nimeyachoka. Namna hivyo tu ndugu yangu.
Bwana, noma sana, noma sana. Mimi nilivyosikia sauti ya dhahabu nilikuwa siamini amini, lakini you deserve it kuitwa sauti ya dhahabu. Hongera sana brother.
Asante sana, asante sana.
Okay, tuje kuongelea project yako mpya ambayo umesema unaweza ukaiachia siku ya leo, si ndio eh?
Ndio.
Okay, project inaitwaje?
Wimbo bwana unaitwa Nilipozama. Ni wimbo mmoja ambao una historia ndani yake.
Okay.
Ni wimbo ambao ninamshukuru Mungu alikonitoa, kwa sababu nilipozama kwenye dimbwi la dhambi akaona ni vyema haje anikomboe.
Okay. Okay.
Hata pale mbinguni Mungu aliuliza ni mtume nani aende akamkomboe mwanadamu. Yesu akasema niko hapa Baba, nitume niende nikawakomboe. Kwa hiyo wimbo unaitwa Nilipozama, ndio jina la wimbo.
Okay, nyimbo inaitwa Nilipozama. Sasa mimi nataka nijue Nilipozama umesema ni historia. Je, ni nyimbo ambayo inaelezea historia ya maisha yako ya nyuma au labda kuna mtu ulisikia alikupa story na ukaamua kuandika kitu kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Mungu?
Yaani ni historia kwa sababu gani? Nilikotoka na niliko ni tofauti.
Okay.
Nilikuwa sijamwamini Mungu kipindi cha nyuma, hata maisha yangu yalikuwa tofauti na sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo historia yake ni kwamba Mungu amenitoa mbali sana. Kwa hiyo ni wimbo namshukuru tu Mungu kwa kitu ambacho amenifanyia.
Okay.
Alafu pia ni wimbo ambao ulikuja nilikuwa sijautegemea.
Okay.
Nilikuwa nimekuja studio kwa wimbo unaitwa wa kuabudiwa, lakini wa kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Lakini katika chelewa chelewa nikashangaa unakuja wimbo mwingine kichwani ambao sikuutegemea. Kwa hiyo ni historia, yani ni wimbo wa maajabu fulani ambao nilikuwa sijautegemea.
Okay. Wow.
Kwa hiyo nilipofika tu huyo producer wangu akaniambia hebu jaribu kwenda na hii beat. Nikajaribu, mwisho wa siku ikatokea kuwa ule wimbo.
Okay.
Ndio.
Okay, tumeona siku hizi muziki umebadilika. Hata kwenye gospel watu siku hizi wanakuja wanachia track moja, lakini baada ya hapo wanajiandaa kuachia EP au labda kuachia album. Je, wewe umejipangaje baada ya project yako hii ya pili? Je, tutegemee kwamba Vumilia utakuja na album au utakuja na EP?
Nitakuja na albamu. Unajua nina albamu nyingi sana, lakini sasa hivi kutokana na soko limebadilika, sasa hivi tunatoa single single.
Okay.
Na tunapotoa single single moja kwa moja tunapandisha kwenye channel ya YouTube ili watu waendelee kubarikiwa.
Okay.
Lakini naahidi watazamaji na wasikilizaji kwamba nitakuja na albamu, na pia wategemee video mara kwa mara. Baada ya hii ngoma nitaendelea kutoa video pamoja na albamu nitaiandaa.
Okay, umesema kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa kule ulipotoka mpaka hapo ulipofika. Tutegemee kumuona Vumilia baada ya kuwa star mkubwa akiendelea kung'ang'ania kufanya muziki wa gospel au kuchange kama wengine. Tunaona baadhi wanakuja wanatafuta platform, baada ya kupata platform kidogo wanaingia katika muziki wa kidunia. Je, Vumilia tutegemee nini mashabiki zako au mashabiki wako ambao time hapo wanakufuatilia live kabisa kupitia Roda TV Online?
Wategemee Vumilia Ng'unda ambaye hawezi akabadilika. Siwezi kubadilika, nitaendelea kuwa imara kwa Mungu kwa sababu Mungu ndiye kanitoa mbali. Siwezi nikachenji nikaenda kidunia wala nikaimba nyimbo za kidunia. Nitaendelea kumwabudu Mungu wangu mpaka siku atakaporudi.
Okay, sasa neno moja kwa mashabiki zako ambao naomba tazama kamera pale, director wetu yuko vizuri kabisa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia live sasa hivi kabisa. Neno moja kwa mashabiki zako, unawaambia kitu gani?
Neno moja tu kwamba ninawapenda na waendelee kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la mwimbaji Vumilia Ng'unda, na waendelee kusubiri wimbo wangu mpya utakao kuja karibuni unaitwa Nilipozama.
Okay. Bwana leo katika ndani kwa ndani tulikuwa na brother ambaye anaitwa Vumilia aka Sauti ya Dhahabu, na tumemsikia na ametuambia kwamba tukae tayari kwa ajili ya kazi yake mpya ambayo anaweza kuachia siku hii hapa ya leo. Unatufuatilia live kabisa kupitia Ropai Online TV. Pale nyuma kabisa director wangu ambaye ananifanya nang'aa, tunang'aa na tukang'aza zaidi nje na ndani ya Afrika, anakuitwa producer Adat. Go by the name Micho Bangs, the heavyweight voice of the ladies, balozi ndo la kwangu jina. Kumbuka subscribe hapo chini Ropai Online TV ili uwe wa kwanza kupata notification. We out show.
Ndani kwa ndani.